Kabisa kabisa.
Okay. Are you happy to be here?
Very, very happy.
We do it in English or Swahili?
Whatever you like, maybe I can use Swahili much better because I'm a master of language also.
Thank you. Okay, Mrisho Mpoto. Tunafahamu kwamba wewe umekuwa ni balozi wa kampeni hii ya Haki ya Mwanga Salama ambayo inaendeshwa na Femina Hip na Delight. Mimi nataka kujua wewe kama Mrisho Mpoto ilikuwaje? Kuna wasanii wengi sana. Kwa nini hakuwa Banana? Kwa nini hakuwa Diamond? Amekuwa Mrisho Mpoto. Why you?
Kuna mshairi mmoja anasema, count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of deed which is that from hearts and the thing prestige. Hatuangalii tumeishi miaka mingapi, hatuangalii tumeishi karne ngapi, hatuangalii tumeishi siku ngapi. Tunaangalia ndani ya siku moja, ndani ya dakika moja, ndani ya uwepo wako katika dunia hii umefanya kitu gani ambacho kitabakia kuwa historia. Hiyo ndiyo sababu pekee iliyonifanya mimi bila kuhoji, bila kujiuliza, kwa sababu nahitaji kuweka historia ya Watanzania. Ndio maana nikakubali kuwa balozi wa historia. Nimejibu swali lako dada?
Asante. Okay, Mrisho Mpoto. Nataka kujua wewe ukiwa balozi wa kampeni hii ya Haki Mwanga Salama, kazi yako kubwa imekuwa hasa ni ipi? Kwa sababu kila mtu anapenda kujua umekuwa ukifanya nini hasa na unaonaje mpaka ulipofikia, kuna any progress?
Kubwa sana. Tunaambiwa kwamba maisha ambayo tunayaona Marekani leo, 52% ya maisha ambayo wanaishi si ya kweli. Tanzania kama nchi ambayo ina rasilimali, ina kitu, ina kila kitu. Waswahili wanasema huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu, lazima ukae nje ndio utaona uko msituni. Lazima uwe nje ndio uone kwamba ule ni msitu. Ukiwa ndani ya msitu utaona miti tu. Inawezekana. Sisi kama nchi, kama taifa, watu ambao tuna akili timamu, tunauelewa, tunajua tunachokifanya, inawezekana. Watu wanazaliwa wakiwa na malengo, wakiwa na mipango. Watu wanazaliwa wakiwa wanataka kuachieve their goals. Lakini unakuta katikati ya maisha ya mtu yanapotea ghafla, anakuwa hajapanga, hajajua vipi maisha yale yametoweka ghafla. Hakuna sababu, kwa sababu ndogo tu ya mafuta ya taa, kwa sababu dogo tu ya mwanga salama, kitu ambacho kinawezekana. Kama tunasema kwamba tunaweza kuwa na mwanga salama, yes we can do it, why not? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kama tuna mwanga salama tunaweza tukaokoa maisha ya Watanzania. Asilimia kubwa ya Watanzania wanasafa, wanasoma kwa shida, hawana information na wana nia kweli ya kutaka kupata elimu, lakini wanasoma kwa shida. Nyinyi mnajiangalia kwa sababu mliokuwa hapa wote mnaishi Dar es Salaam. Nendeni vijijini. Nimekwenda na Delight na Femina Hip mikoani, nimeona watu wana nia ya kutaka kusoma, lakini hawana uwezo, wanasoma kwa vibatari, wanasoma kwa mishumaa, wakati kuna kitu kinaitwa mwanga salama. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba nitasimamia na nitakuwa balozi wa mwanga salama kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anasoma akiwa salama na ndoto zake zinatimia. Asante sana.